Ni mkoa. Mkoa maana yake mkuu wa mkoa ndio kila kitu, ndio anasimamia wilaya zote, halmashauri zote ziko chini ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mtu yoyote sio msemaji wa mkoa, ni zaidi ya mkuu wa mkoa. Anavyonyanyuka mtu kuja kutaka umaarufu wa kishamba, hebu lete dayari yangu. Mimi Dasi ameniambia tumekaa kwenye vikao vya ndani, kuna kikao kinaitwa cha halmashauri ya madiwani, kuna RCC. Wewe uhudhurii, wewe vikao umekuja. So unamwona waziri unatoka mbele mbele, kitovu kama ni lambalamba. Sisi tunatakiwa tukae ndani, tukae vikao vyetu vya ndani, tuelezee barabara gani na matatizo. Morieti na matatizo. Tumetoka Unga Limited, tumeenda Kaloleni, tumeenda Soweto, Mianzini, Ngaramtoni, barabara zote zimerekebishwa. Mama ameleta hela, kama mama ameleta hela na barabara zijengwe, we kimbelembele cha nini? Mimi Msukuma, mimi kazi yangu kupiga spana. Na kama unavyojua kabila la Wasukuma, ukikata herufi mbili za mwanzo kiungo cha uzazi, si ndio? Kwa hiyo mimi sitaki mtu awe juu yangu. Wewe una kielele. Wewe una kielele, wewe unahudhuria vikao vyako vya bunge. Wewe umesema sio mfanyakazi wa serikali. Unatumikia wananchi. Kwa hiyo ukiona wananchi sehemu unapata kielele. Ukiona tu kichaka tumbo linakuuma. Jiheshimu. Sawa? Jiheshimu wote vijana, hudhuria vikao. Wewe muda vikao unaenda kuwaiposha bungeni. Sisi tunateseka na mkoa wetu. Mimi ndio mkuu wa mkoa pekee naongoza wananchi na wadudu. Sema wadudu.
Wadudu.
Wadudu jigi jigi oya oya. Wadudu wote wako hapo Unga Limited, Beto Beto. Sinoni daraja mbili, si ndio? Kwa hiyo wewe hudhuria vikao, huo ubunge wako sisi hatuuogopi. Na angalia sana. Sisi ndio tunakupa ubunge. Chunga sana. Mwenyekiti wa CCM mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya, wote wako hapa. Kwa hiyo chunga sana, jiangalie kama utarudi tena bungeni. Hudhuria vikao. Nenda kwa dasi wangu hapa, andika majina yako, wangapi mnahudhuria vikao. Wewe ukisikia posho umekuja, ukimwona waziri kaja, ukiona V8 umeleta kitovu chako. Jiheshimu bwana. Au sio? Hii Arusha tunataka inyoke.